Habari yako? Nakusalimia uitikii. Nikusaidie nini?
Naweza kukuuliza swali kabla ya kueleza shida yangu? Jana ulikuwa katika kijiji cha Itebula?
Ndio wapi huko?
Kwani nyinyi mko mapacha? Yaani una mwenzio?
Naona sikuelewi. Unaweza nielezea shida yako labda?
Na shida na Roki.
Ingia.
Karibu shemu. Nilitoka mara moja.
Sengo alirudi?
Hapana, hajarudi. Na mbaya zaidi, hapatikani hewani.
Una uhakika Sengo anaishi hapa? Yaani unaishi naye?
Vipi kwani? Mbona kama haumtafuti kwa heri? Kuna shida?
Unaonaje ukijibu swali langu? Kama ukitaka maswali juu hicho ulichouliza.
Sengo hajarudi na sijui yupo wapi.
Yaani kivipi haoni?
Haoni kama unavyojua mtu akiwa haoni. Yaani hana uwezo wa kuona chochote kile zaidi ya kuona kiza tu.
Ni nini kilitokea mpaka kufikia hatua ya kutokuona?
Sharara. Bro, acha tu mimi niseme ukweli. Huenda naweza kupata msaada kwako.
Sasa ile begi ambalo nililiiba nikizani kuna pesa, kumbe ndo lilikuwa na uchawi na ndo lilomtia upofu.
Hilo begi lipo wapi? Unalo wewe?
Sina. Mimi baada ya kuona lina uchawi nilienda kulitupa. Na lishanifanyia mambo mengi sana.
Ulilitupa wapi? Na mbona hiyo hadithi yako haiingiliani na swala la Njenje kupofuka macho?
Mimi nilitupa tu ovyo. Sasa tulipoenda kwa wale mzee tulilikuta nje. Njenje ndo akaenda kulifungua.
Ah. Sasa napata majibu.
Nimebahatika kupafahamu sehemu anayoishi mtu aliyochukua ngonde.
Umeonana naye?
Hapana.
Basi ni vizuri. Ila kwa sasa nilikuwa na wazo. Leo Roki yuko nyumbani na huwa hatoki kabisa. Kwa nini tusiende? Maana yeye ni mwenyeji sana, anaweza kutusaidia kuipata ile ngonde.
Ni sawa. Tunaweza kufanya hivyo.
Basi sawa, tunaweza tukaenda. Odi.
Karibuni.
Asharara. Kazi imekuwa ngumu sana. Na nahisi kuna mchezo upo nyuma ya kile kilichomtokea.
Kivipi?
Kwanza kule tulipoenda, Njenje amepata na shida ya macho baada ya kulikuta lile begi na akalifungua. Yaani mpaka hivi sasa tunavyozungumza Njenje haoni.
Mungu wangu. Na nyinyi kule mlienda kufanya kazi gani? Najua haupo sawa. Tutaongea hayo baadaye. Ila kuna rafiki yako anakutafuta.
Nani?
Alijitambulisha, anaitwa Kakoso. Na alidai kuwa mlipotezana muda sana. Sasa amekupatia kazi.
Mbona mimi simkumbuki yule? Yukoje bwana?
Ni mkaka hivi. Haongei sana. Muda wote amekunja sura. Mara nyingi huwa amevaa koti kubwa na mzula.
Huyo mimi sio rafiki yangu. Huyo ndio yule jamaa ambaye nilichukua begi lake na nikajua kama kuna pesa.
Unasemaje?
Ipo hivyo. Na nahisi atakuwa anataka begi lake.
Na jana usiku nilimuona maeneo haya, ila tu sikutaka kukwambia.
Na amelijuaje jina lako? Au ulimtajia?
Hapana, sikumtajia jina langu.
Basi ni bora kama atarudi umwelekeze ukweli na kumuomba msamaha ili mjue mnalipataje.
Karibuni.
Asante sana. Nimejaribu kuja mara kadhaa tu hapa nyumbani kwako, ila mkeo amekuwa kikwazo sana.
Pole.
Nilikabidhiwa ngonde ili niweze kukuletea, lakini kwa bahati mbaya imepotea.
Ngonde imepotea? Kivipi?
Taarifa iko hivyo, na ukisema kivipi imepotea, hakuna majibu rasmi.
Mnakosaje majibu yaliyo rasmi akati aliyekabidhiwa na kuipoteza yupo hapa? Kakoso, ngonde imepotelea wapi?
Imepotea hapa hapa mjini.
Kwa hiyo nini lengo lenu la kuja hapa kwa sasa?
Tunahitaji msaada wako ili ngonde iweze kupatikana.
Msaada upi?
Kwa muda ambao Kakoso anaitafuta, tulikuwa tunaomba kae hapa huku mkishirikiana kuitafuta kwa pamoja.
Hapa kwangu hakuna nafasi. Namaanisha hakuna chumba cha kumuhifadhi.
Mimi nilikwambia kuwa makini na Sengo, umeona sasa?
Ila hausiki na uchawi. Yeye alichukua, alijua lina vitu vingine.
Kwa hiyo unataka kunithibitishia kuwa Sengo ni mwizi, sio?
Bila shaka ulimpa Sengo taarifa zangu.
Ndiyo. Ila begi lako alishalitupaga muda sana, baada ya kukuta ndani yake kuna uchawi.
Nahitaji kuonana naye leo.
Kitu gani hicho ulichokizika hapo? Na lengo ni nini? Unaweza ukaniambia hiki ni nini? Na nani aliyekutuma kuja kufukia hapa? Nahitaji kujua kitu gani ulichokuwa unakifukia pale. Lengo lako ni nini? Na nani amekupa?
Rudi kwenye agano kabla ya kuhitaji majibu yangu.
Agano? Agano lipi hilo? Na wewe ni nani?
Mtafute Kakoso, kisha mrudishe Ngonde mikononi mwako na kulitimiza agano lako.
Unajua nini kuhusu Ngonde?
Fanya kwanza nilokuagiza, kisha hayo mengine utayajua baadaye.
Kwa hiyo wewe hapa hukuja kwa ajili ya kuomba kazi. Ulikuja kwa mpango wako wa kando, sio?
Ulifanikiwa kwenda kwa Loki?
Ndio. Na nimemueleza kila kitu. Lakini ameonyesha hana nia yote ya kukupa msaada. Anajali tu mambo yake.
Nipe msaada wa kufika nyumbani kwa Loki, nikaongee naye. Anaweza nielewa. Labda hajaamini ulichomwambia.
Sawa. Kwa hiyo tunaweza kwenda hata sasa hivi.
Ndio. Vipi? Mbona kama umesitisha safari? Kuna shida?